Kwa Mtanzania yoyote anayemiliki kipande cha ardhi kihalali kwa jina lake aanze au aendelee kulipa kodi kuanzia tarehe 1. Hii elimu naomba muichukue mkaja kulalamika lalamika katika maana kuwa wanasema unajua mimi nilikuwa sifahamu. Wanasheria hawa wameweka kipengele, kutokufahamu sio kinga ya kutokuadhibiwa. Wewe inaonekana kama ni mzembe tu, kwa nini hukufahamu ile jambo? Sasa mimi sitaki niwaingize kwenye eneo hilo kuwa sikufahamu. Kwanza nakukumbusha, inabidi ulipe ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Sawa? Sasa nimesema unaanzia tarehe 1 mwezi Julai mpaka tarehe 30 mwezi Juni, mwaka mmoja. Kuanzia tarehe 1 mwezi Julai mpaka tarehe 30 ya mwezi Disemba, namaanisha siku ya mwisho ya mwezi wa Disemba, manake miezi 6 kutokea tarehe 1, pale unalipa kodi bila kuwa na interest yoyote. Kama makadirio yako ya kulipa kodi katika kipande kile cha ardhi shilingi 5,000, utalipa hiyo hiyo kama ukilipa mwezi wa 7, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 na wa 12. Ikifika tu tarehe 1 ya mwezi wa kwanza utaingia kwenye hatua ya kupigwa penalty. Utalipa interest ya 1% ya hiyo gharama ambayo unadaiwa. Na hiyo 1% ni kwa kila mwezi. Na hizi kodi hizi waga zinapangwa kwa kutumia vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza, ukubwa wa eneo lako. Lina ukubwa gani? Mtu mwenye square mita 500 ni tofauti na mwenye square mita 5,000. Kwa hiyo mtatofautiana kwa sababu ya ukubwa. Lakini la pili, matumizi. Mtu mwenye matumizi ya makazi ni tofauti na matumizi ya biashara, au ukiwa na shamba ni tofauti na hoteli. Kwa hiyo kutakuwa na utofauti wa makadirio hao. Lakini pia hata location, si ndio? Hasa mtu yuko Meru kule, yuko Monduli, na mwingine yuko City Center hapa, kiwanja chake kiko karibu karibu kabisa na ofisi ya mkuu wa mkoa. Manake thamani ya eneo lake imekuwa tofauti kwa sababu ya location ilipo, si ndio? Kwa hiyo kuna uwezekano hizo vipengele vitatu vikakupelekea kuwa na utofauti wa nini? Wa kodi. Sasa hilo ninawaambieni kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema mimi mbona square meter ni 500 tu na mwenzangu Juma ana square meter 500, mbona kodi tofauti? Muulize vizuri, eneo lako lina matumizi gani? Eneo lako liko wapi? Eneo lako lina ukubwa gani? Hivyo vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo ninapenda sana sana kuwaambieni ni muhimu sana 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 ulipe kodi tena kwa wakati. Ninahamasisha Watanzania wenzangu tuwe wazalendo, tulipe kodi kwa bila shuruti. Na we mwenyewe kama ukipenda kuepuka hiyo 1% usiipate, maana yake kuwa anza kulipa kuanzia tarehe 1 mwezi Julai mpaka tarehe ya mwisho ya mwezi Disemba, ndani ya miezi 6 kutokea mwaka wa fedha fanya nini umeanza. Pale utalipa bila interest yoyote. Lakini ukilipa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza na kuendelea, hakuna shida, wewe lipa, lakini kila mwezi utakuwa na 1% ya interest unayechajiwa. Kwa hiyo usishangae baada ya kulipa shilingi 5,000 utalipa 5,500 na kuendelea huko mbele.